Tunaanzia ni huko mjini Zanzibar. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kazi ya serikali si kutengeneza ajira, ni kuweka mazingira mazuri ili mtengeneze ajira wananchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania imejikomboa katika mapinduzi ya kisiasa, lakini mapinduzi ya kiuchumi na ustawi wa jamii bado mapambano hii yanaendelea. Akiendelea kuongea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema, niliona kwenye TV ya Tanzania wanahojiwa kuhusu ajira. Kila aliyehojiwa alisema serikali itengeneze ajira. Nataka kuwaambia kazi ya serikali si kutengeneza ajira, ni kuweka mazingira mazuri ili vijana wameyatumie kutengeneza ajira. Hiyo kazi tunaifanya ya kutosha, na naomba mkatengeneze ajira kwa mazingira hii yaliyopo. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kazi ya serikali si kutengeneza ajira, ni kuweka mazingira mazuri ili wananchi muweze kutengeneza ajira. Na taarifa kutoka huko nchini Malawi, serikali yaomba msaada wa kupambana na kipindupindu. Uamuzi wa serikali unafuatia kuendelea kusambaa kwa ugonjwa hatari kwenye wilaya 28 kuambukiza watu 200,000 pamoja na kusababisha vifo takribani 700. Taarifa serikali imeziomba jamii, kampuni na mazingira binafsi kusaidia vifaa tiba, uboreshaji miundombinu, maji na shule, fedha za dawa ili kukabiliana na maambukizi yanayoendelea huko nchini Malawi. Katika kuchukua tahadhari, serikali ya Tanzania imetuma timu ya madaktari wataalamu na wagonjwa wa mlipuko, maafisa wa mazingira kwenye mikoa ya mipaka Songwe, Mbeya, Ruvuma kutoa mafunzo ya jinsi ya kubaini wagonjwa kwa kutumia vipimo vya haraka. Ni taarifa kutoka huko nchini Malawi. Uamuzi wa serikali unafuatia kuendelea kusambaa kwa ugonjwa huu hatari kwenye wilaya 28 na kuambukiza watu 200,000 pamoja na kusababisha vifo takribani za watu 700. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.